Mwingine niliwahi kupita katika eneo fulani sokoni ambapo kuna vijana wako pale wamejipanga ili waweze kumsaidia mtu yeyote anayenunua vyakula kwenye lile soko kumsaidia kuvibeba. Nilipofika pale na mimi nilikuwa nimeenda kununua vyakula katika hilo soko, nikakutana na kijana mmoja. Yule kijana akaja ananikimbilia akaniambia, kaka, naomba kama unaingia sokoni, mimi niko tayari nitakusaidia kubeba. Mimi nikamuuliza swali moja, unabebea shilingi ngapi? Jibu alilonijibu lilinishangaza. Aliniambia mimi, kwa kweli wewe yoyote ile ambayo utaona unipe tu hiyo. Mimi kwa kweli siwezi kukwambia nabebea shilingi ngapi, lakini wewe bwana mkubwa, wewe mzee wangu, utakayoona yoyote nipe tu hiyo hiyo. Lilo jibu lilinishangaza sana. Nikamtazama yule kijana miaka 18, nikamhurumia, nikamuona ni mtu ambaye bado hajagundua alichonacho, kwa sababu kama angalijua kwamba hana hela, hajasoma, lakini anazo nguvu, angeziquantify, angezipa thamani zile nguvu zake, akazitengenezea bei. Nilitarajia aniambie kwamba mimi ukinichukua nikakubebea kiasi fulani cha mzigo, mimi nitakuchaji shilingi 2,000, 3,000. Angesema hivyo kwanza ningemuona kama anajua kwanza alichonacho, kwa sababu hiyo amethamini alichonacho na anataka akitumie alichonacho kujiongezea thamani na kujipatia mtaji wa kutoka katika ule umaskini aliokuwa nao. Nikaanza kuongea naye, nikamwambia nasikitika, kazi ubebe we, mizigo ubebe wewe, shughuli ufanye wewe, lakini mimi eti ndiyo nikukadirie ni kiasi gani nikupe. Ni kwa sababu hujui thamani ya nguvu yako, hujui thamani ya hicho ulicho nacho. Ungejua hiyo thamani, ungejipanga ukajiambia moyoni, mimi ni kweli sijasoma, mimi ni kweli sina wazazi, sina godfather, sina connection, lakini kwa sababu nina nguvu, ninataka nitumie nguvu zangu kuweza kutoka. Nitaenda pale sokoni, nitaanza kubeba mizigo. Mzigo mmoja kutoka sokoni kufika mahali ambapo wamepaki gari, nitabebea shilingi 2,000. Kwa hiyo nataka kila siku nikienda, angalau nikishindwa kabisa nibebe mizigo mitano, nibebe mizigo mitano au nibebe mizigo 10. Nikibeba mizigo 10 kwa 2,000 mbili, maana yake kwa siku hiyo nitapata 20,000. 20,000 mimi bado ni bachelor, nitatumia 10,000, 10,000 nyingine nitaweka kwenye kibubu. Nikibeba angalau siku 6 kwa juma, maana yake kila juma nina